Steve, tumeona kwenye Instagram account yako umeshare na Watanzania maelezo marefu kuhusu ishu ya mwigizaji Menina na kilichotokea. Pengine sasa kwa mtu anayekusikiliza hivi sasa, kwa namna gani umepokea tukio hili na nini ambacho unacho cha kutueleza kuhusiana na ishu hii?
Niseme kwamba Menina ana makosa kwa sababu ni mtu mzima ambaye alikuwa anatambua kabisa linalofanyika. Na muda mwingine tunamsingizia shetani sehemu ambayo hastahili shetani. Kuna muda mwingine ni kichwa na uelevu wako na jinsi ulivyolelewa na waredi wako unaamua kufanya na stress zako, lakini hata hao wengine nao wote wana makosa ambayo wamehusika. Sasa mimi nadhani sheria ifuate mkondo, kwa sababu tunaposema msanii tunazungumzia gurudumu kubwa sana, lakini kuna wasanii ambao wamevamia kwenye sanaa, ndio tunawazungumzia wengine wanafanya vitu vya ovyo ovyo. Msanii wa kweli kabisa hawezi kuwa anafanya vitu vya ovyo ovyo, na hii itafanya sanaa yetu ishuke chini na kuendelea kudhorota, kwa sababu inaamini kabisa ule msemo bado tunaupa nguvu ule msemo samaki mmoja akioza, lakini kwa dunia sasa hivi samaki mmoja akioza unamtupa, wengine wako vizuri tu.
Na pengine sasa tumeona imekuwa ishu kubwa sana na imesambaa kwa kiasi kikubwa, lakini pia kwenye caption yako umesema sheria ifuate mkondo wake. Wewe unadhani ni nani ashughulikiwe zaidi kati ya Menina mwenyewe ama msambazaji wa picha?
Aliyesambaza anahitajika, Menina mwenyewe anahitajika. Ndio maana nimesema sheria ifuate mkondo wake.
Kwa ukubwa wa ishu hii, unafikiri adhabu gani hasa ambayo inastahili kutolewa kwa wahusika?
Ndani yote miaka miwili miwili.
Pia tumeona kwenye mitandao accounts mbalimbali zimekuwa zikimwattack mwigizaji Mwijaku akiwa anashukiwa kuwa ni mhusika mkuu wa usambazaji wa video hiyo, na inaelezwa kuwa pengine anaweza kana yeye ndiye ambaye amerekodi ile video. Unalizungumziaje hili? Unahisi kuna ukweli ndani ya hili ama nini ambacho unakifikiria?
Vyombo vya sheria vinafanya uchunguzi wake. Unaweza kumhukumu mtu kumbe hayupo kabisa katika mchezo huu. Kwa hiyo sitaki kumhukumu Mwijaku, sitaki kumhukumu, na hukumu kwamba kwa nini ulikubali urekodiwe, na hukumu kwamba kuna moja nyingine unaonekana unacheza, unaenda kuichukua kamera unaiweka pembeni, kwa nini ufanye hivyo? Na hukumu kwamba kwa nini tunasingizia pombe, kwa nini tunampa kipaumbele shetani? Unajua kuna muda mwingine vitu ambavyo shetani hajavifanya, sisi tukiwa tunamsingizia tunampa nafasi shetani ya kwenda peponi.
Sasa cha kumalizia, Steve, wito wako kwa Watanzania na watumiaji wa mitandao ya kijamii na wasambazaji pia wa video hiyo?
Wito wangu kwa Watanzania kwamba kwanza tusiwe wepesi kuhukumu watu, alafu tusiwe wepesi kutetea watu kabla hatujajua nini kinachoendelea. Tumeona watu wengi wamejitokeza kwamba pole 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 pole. Jamani, mtu mzima pole ya nini? Mtu mzima kabisa tuna pole ya nini? Lakini tunahurumia tu kwamba kwa nafasi aliyokuwa nayo kama kijana, umri wake bado ulikuwa na nafasi kubwa sana ya kufanya mambo makubwa, msichana mzuri kubwa sana, lakini inapofika wakati sasa unafanya mambo ya ovyo ovyo, unakatisha ndoto yako.
Umetoka kumsikiliza mwigizaji Steve Nyerere ambaye alikuwa kazia alipoishia kwenye comment yake ama kwenye caption aliyoweka kwenye Instagram yake kuhusiana na video iliyosambaa ya msanii Menina ambaye amechukua vichwa vya habari mbalimbali na amekuwa ni moja kati ya watu ambaye ndio story ya magroup karibu yote ya mjini hivi sasa.